Kinara wa chama cha Amani Musalia Mudavadi amesema kuwa uamuzi wa Mahakama ya Afrika ya Haki za Kibinadamu ya kuruhusu nchi za Kiafrika kuahirisha uchaguzi kutokana na janga la COVID-19 haiambatani na katiba ya nchi hii. Mudavadi, ambaye amekita kambi wikendi hii katika kaunti ya Nyandarua, amesisitiza kuwa uchaguzi mkuu utafanyika kama ilivyoratibiwa na IEBC Agosti mwaka ujao. Mwanahabari wetu Bridget Ngana alikuwa Nyandarua na kuandaa taarifa ifuatayo.
Baada ya ziara yake ya kaunti ya Nyeri wiki iliyopita, kinara wa ANC Musalia Mudavadi alifika Nyandarua kunadi sera zake na kujipigia msasa kama mrithi bora wa Rais Uhuru Kenyatta.
Jina langu ni Macharia. Ili tukisonga kutoka kwa muhula wa Uhuru Kenyatta, Mungu akipenda tuingie kwa muhula wa Musalia Mudavadi Macharia.
Mudavadi aliyeandamana na baadhi ya viongozi kutoka chama cha Jubilee akisisitiza kuwa uamuzi wa Mahakama ya Muungano wa Afrika kuhusu kuahirishwa kwa uchaguzi katika nchi za Kiafrika kutokana na makali ya korona hautabadili mipango ya Kenya kuwa na uchaguzi mkuu mwaka ujao.
The Kenya Constitution comes first, and therefore we have to follow the timetable of the Constitution of Kenya. That is how it is.
The election is in the next 380 days, 17 hours, August 9th. And that time cannot stop. It is counting. In an hour, it will be 380 days, 16 hours. So if you're not ready for it, don't look for any excuse. No maana tuko hapa.
Aidha, wamesema kuwa huenda kukawa na miungano ya kisiasa hivi karibuni ili kuchagua mgombea atakayekuwa na uwezo mkubwa kuingia Ikulu.
I've listened to Uhuru many times, the President of the Republic of Kenya, and when he has spoken about transition, I don't remember him saying at any one time at all that he intends to extend his term in office. So those are side shows, people talking on the side.
It will be who joins who. Kama sisi Mount Kenya block 14 million votes, tushikane na Mheshimiwa Musalia. Tayari kitu tumechukua asubuhi. Saa 4 tuko State House. So watu waangalie mbele mahali tunaelekea. Watu wajipange. Tusipojipanga tutapangwa.
Musalia akimsuta naibu rais William Ruto akisema ajenda yake ya maendeleo ya kutoka chini kwenda juu ni ya kibinafsi.
If you did this and you say bottoms up, this is the bottom. Mtu anameza kila kitu. Na mwananchi atapata nini? And how are you going to finance this economy?
Kinara wa chama cha ANC Musalia Mudavadi atasalia hapa Nyandarua wikendi hii akijaribu kukutana na wananchi na pia kuuza sera zake ambazo anasema kuwa ni mwafaka katika kuokoa uchumi wa nchi hii. Bridget Ngana, NTV, kaunti ya Nyandarua.